Mimi nauliza nyinyi watu ya Maremba, si huyu Kitendawili alisimama na Moi 1997 akamumwaga chini, akasimama na Kibaki 2007, Kibaki akamweka chini, akasimama na Uhuru 2013 akamweka chini, 2017 akamweka chini. Nyinyi mkiangalia, atawezana na hiyo hustler? Atawezana na yeye? Tungetaka kusema Bwana Kitendawili alikuwa pale Uingereza jana, akaulizwa na wazungu, "Ukishindwa utakubali matokeo?" Akasema, "Nitakubali kama itakuwa huru na haki." Tungetaka Bwana Kitendawili useme, ukishindwa uchaguzi utakubali matokeo, ukishindwa uchaguzi utafanya maandamano, ukishindwa uchaguzi utajiapisha, ukishindwa uchaguzi hutauliza handshake. Ya mwisho, mumesikia rais wetu alikuwa ametuita pale State House kesho, tukamwambia hatuna nafasi, tukamwambia rais, utuite tuongee mambo ya bei ya chakula, tutakuja. Tukamwambia rais, utuite mkutano, utuambie ni kwa nini unanyanyasa vijana ya bodaboda. Tukamwambia rais, utuite mkutano, utuambie ni kwa nini unahangaisha watu ya scrap metal. Tukamwambia rais, tungetaka utuite mkutano, utuhakikishie tukishinda kitendawili, wewe na yeye mtaenda nyumbani. Harambee! Harambee!